Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Hemed Suleiman Abdulla, ameagiza jumuiya za wanafunzi waliosoma katika taasisi za elimu ya juu kuunda mfumo utakaosaidia kupata ufadhili wa kuendelea na masomo katika taasisi hizo kwa wanafunzi waliomaliza wenye nia ya kusoma lakini hukosa fedha za kutosha kwa ajili ya kulipia gharama za elimu. Jimmy Mengele anao taarifa zaidi.
Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Hemed Suleiman Abdulla, akiwa kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa Baraza la 22 la msajili wa Chuo Kikuu cha Mzumbe mkoani Morogoro, amesema kuna changamoto ya wahitimu kukosa nafasi ya kuendelea na masomo kutokana na kukosa fedha za kulipia gharama za elimu, hivyo kuanzishwa kwa mfuko wa kusaidia kuendeleza masomo utakuwa mwarobaini wa changamoto hiyo.
Uanzishwaji wa mfuko huu utawasaidia Watanzania ambao wana uwezo wa kusoma katika ngazi ya chuo kikuu, lakini kutokana na ukosefu wa fedha wanakosa nafasi hii muhimu. Mfuko huu utawasaidia wanafunzi wanaoingia chuoni na kushindwa kuendelea na masomo yao kutokana na ukosefu wa fedha.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Christina Mndeme amesema kuna umuhimu wa wahitimu wa vyuo nchini kukutana na kujadili fursa za kielimu, changamoto na kuona namna bora ya kuzitafutia ufumbuzi kwa pamoja.
Tuendelee kuwahamasisha wengine wanazao la Mzumbe waliosoma Chuo Kikuu cha Mzumbe, waliosoma IDM zile IDM Mzumbe kujiunga na alumni.
Kwa hiyo ni tukio ambalo hata ukienda kwa mfano nchi nyingine huwa wanapenda kuliita homecoming, pale ambapo wahitimu na wadau mbalimbali wanajisikia kuja kukutana pamoja na kutafakari pamoja kuhusu chuo chao.
Tunashukuru vile vile kwa kupata fursa ya kuweza kuwapatia zawadi. CRDB kama benki imewapatia zawadi wahitimu aliyefanya vizuri kabisa katika masomo yake, na tumetoa zawadi ya milioni 1.
Jimmy Mengere, Channel 10, Morogoro.